Marekani hutumia kiasi cha dola za Kimarekani bilioni 1.4 kila mwaka katika kumhudumia rais husika awapo White House, na bajeti hii huenda sehemu mbalimbali ikiwemo ulinzi, afya, usalama, makazi na mambo mengine mengi kama safari za kidiplomasia. Kiufupi, marais wa Marekani wanadaiwa kuwa ndio marais wanaofaidi sana maisha. Lakini ushawahi kujiuliza, je, nini kinafanyika baada ya kipindi chao cha urais kuisha? Vipi usalama wao? Wanafanya kazi gani? Au wanaishi wapi? Kutokana na maisha wanayoishi wawapo madarakani, bila shaka kutakuwa na mambo fulani fulani yanayoendelea katika maisha yao. Hivyo leo Bongo Fasta tumekuandalia makala hii kuhusu mambo mbalimbali yanayohusu maisha ya marais wastaafu hasa Marekani, ambao wanalindwa na kupata faida mbalimbali chini ya sheria inayoitwa Former President Act iliyotungwa mwaka 1958. Na nikupe tahadhari tu kuwa sheria hii haiwalindi maraisi ambao walitolewa katika nafasi ya uraisi kwa kufanya makosa mbalimbali. Lakini pia nichukue fursa hii kuwaomba radhi watazamaji wa Bongo Fasta ambao wamekuwa wakiomba makala mbalimbali kuhusu vyombo mbalimbali vya hapa nchini na nchi mbalimbali za Afrika. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Namba 1. Kahistoria kidogo. Kabla sijakueleza sana kuhusu maisha ya marais wastaafu wa Marekani chini ya Former President Act, kwanza lazima nikueleze kidogo kuhusu kuanzishwa kwa sheria hii. Mwaka 1912 kulikuwa na mtu mmoja tajiri sana aliyekuwa mtoa misaada sana aliyeitwa Andrew Carnegie, ambaye aliamua kujitolea kutoa pensheni kwa rais mstaafu wakati huo, na alijitolea kumpa rais kiasi cha dola za Kimarekani 2500 kwa wakati huo, lakini kwa thamani ya dola ya Kimarekani mpaka mwaka 2019 pesa hiyo ingekuwa dola za Kimarekani 662,000, sawa na zaidi ya bilioni 1.5 kwa fedha za Kitanzania kila mwaka. Lakini wabunge wakahoji uhalali wa kufanya hivyo, na hapo ndipo umuhimu wa sheria hiyo ulipoanza kuonekana, na wakaamua kukaa na kutunga sheria ya kuwapa mafao pamoja na faida mbalimbali marais wanaostaafu. Lakini kabla ya hapo, marais walikuwa wakiondoka kama walivyoingia ndani ya White House. Namba 2. Ulinzi maisha. Kutokana na inavyoaminika kuwa marais wa Marekani ni marais wanaolindwa zaidi duniani, hii inamaanisha kuwa ni marais walio katika hatari kubwa sana ya kushambuliwa wawapo madarakani. Lakini sidhani kama watu wabaya wataacha kuwawinda marais hawa eti kwa kuwa tu wamemaliza muda wao kukaa ofisini. Tena kwa jicho la tatu, inawezekana kabisa marais wastaafu wakawa katika hatari kubwa zaidi ya kushambuliwa kutokana na kuwa marais hawa hawatakuwa wakiishi tena kwenye jumba lenye ulinzi mzito, yaani White House. Kwa kulitambua hilo, sheria ilitungwa kuwa marais wa Marekani waliostaafu walindwe na Secret Service maisha yao yote. Ninaposema maisha yao yote, namaanisha utakapokuwa tu rais wa Marekani, basi maisha yako yote mpaka unafariki utakuwa ukifatwa fatwa na walinzi binafsi. Haijalishi utaishi miaka mingapi, lakini Secret Service hawataondoka pembeni yako. Namba 3. Mafao maisha yote. Hili nadhani wengi wetu tunalifahamu kuwa watumishi wengi wa umma au taasisi fulani wanapostaafu hupata fedha fulani inayofahamika kama mafao au pensheni, au wengine huita kiinua mgongo. Vivyo hivyo kwa marais wa Marekani, isipokuwa marais hao wastaafu hawalipi wao tu, bali hata wake zao. Rais wa Marekani mara tu baada ya kumaliza muda wake na kuondoka White House huanza kupokea pensheni ambayo hufikia dola za Kimarekani 210,700 kwa mwaka, ambayo ni sawa na milioni 488 kwa fedha ya Kitanzania. Hivyo ukipiga hesabu kiasi cha fedha anachopokea kwa mwezi utapata kiasi cha shilingi milioni 40 kwa fedha ya Kitanzania. Lakini kama nilivyokueleza, mafao haya hayaishii kwake tu, bali hata mke wake. Hivyo mke wa rais mstaafu wa Marekani hupokea kiasi cha dola za Kimarekani 20,000 kwa mwaka, ambayo ni sawa na kiasi cha milioni 46 kwa fedha ya Kitanzania, ambayo ni sawa na mshahara wa milioni 3.8, na malipo haya yote ni mpaka wanaingia kaburini. Namba 4. Kipindi cha mabadiliko. Wengi wetu tunafahamu kuhama si kitu kidogo, kuna gharama nyingi sana inatakiwa uzilipe ili uweze kutulia kwenye maisha mapya. Hivyo katika kulitambua hilo, Former President Act iliweka kipengele cha kuwapa fedha maraisi katika kipindi chao cha kuhama kutoka kuwa raisi Kwenda kwenye maisha ya ustaafu. Malipo haya yanahusisha kulipa gharama za wafanyakazi, nyumba, ofisi atakayokuwa anatumia rais mstaafu, pamoja na mawasiliano na gharama nyingine za uendeshaji. Na fedha hizi zote rais mstaafu hupewa kwa kipindi cha miezi 7 tu baada ya kuondoka White House. Namba 5, wanakuwa na maktaba zao. Katika kuhakikisha maandiko na dokumenti mbalimbali za marais wastaafu wa Marekani zinabaki katika hali nzuri, marais wastaafu wa Marekani hujengewa maktaba zao ambazo zinakuwa na majina yao, na humo ndani utakutana na barua zao binafsi na kila kitu walichokuwa kikiandika katika kipindi cha urais wao. Lakini kwa bahati mbaya sana, sheria hii ya kuwajengea maktaba marais waliopita ilikuja baadaye sana, na marais wengi wa nyuma kumbukumbu zao zimekwisha potea au kuharibika vibaya sana. Namba 6, marufuku kuendesha gari. Inawezekana ukawa unadhani kuwa marais hawa wastaafu huwa huru zaidi baada ya kumaliza muda wao urais, lakini suala hili ni kinyume chake, kwani wastaafu hawa wa White House wanatakiwa kutofanya baadhi ya mambo ambayo kwa namna nyingine ni kukosa uhuru. Rais mstaafu wa Marekani haruhusiwi kuendesha gari katika barabara zinazotumiwa na watu wote, yani public roads, au kwa Kiswahili tuite barabara za umma. Badala yake, kama wanahitaji kuendesha gari, wanatakiwa kufanya hivyo kwenye eneo maalum au ndani ya nyumba zao endapo zina eneo kubwa, jambo ambalo kiukweli linaboa. Lakini pia hawaruhusiwi kusoma barua zozote zinazotumwa kwao kutokana na kwamba wamekuwa wakipokea vitisho mbalimbali, lakini pia barua hizo zinaweza kuwa na silaha ndani yake. Hivyo Secret Service wanahusika na kukagua barua zote na vifurushi vinavyotumwa kwa rais, na inadaiwa kuwa hawatakiwi kumzungumzia vibaya rais aliyopo madarakani. Kweli uhuru sio kila mtu anao. Namba 7, safari sio kifo. Licha kuwa wamestaafu urais, lakini bado watu hawa wamebeba sura za taifa la Marekani. Hivyo wanaposafiri nchi mbalimbali na kwenda kama wawakilishi wa serikali ya Marekani, safari hizo zinawekwa kwenye bajeti ambayo kwa mujibu wa Former President Act, rais mstaafu anatengewa kiasi cha dola za Kimarekani milioni 1 sawa na bilioni 2.3 kwa fedha ya Kitanzania. Lakini kama unavyojua, rais mstaafu hutembea na mkewe au mpenzi wake. Hivyo katika bajeti hiyo, mke wa rais mstaafu ametengewa kiasi cha dola za Kimarekani 500,000 kwa mwaka, ambayo ni sawa na bilioni 1.1 kwa fedha ya Kitanzania. Namba 8, maneno ni fedha. Rais mstaafu wa Tanzania Dr. Benjamin William Mkapa amefanikiwa kuingiza hela kupitia kitabu chake cha My Life, My Purpose, Tanzanian President Remembers. Na hii ni moja kati ya njia kubwa sana ambayo marais wa Marekani wamekuwa wakijiingizia fedha nyingi sana, na si katika vitabu tu, bali hata kwa kuandaa hotuba mbalimbali na kuziongea kwenye maeneo mbalimbali. Kwa kuwa watu wengi wamekuwa wakitamani kujua mambo mbalimbali walioyapitia na walioyaona marais wastaafu katika kipindi chao cha uongozi. Hii imekuwa ikiongeza umuhimu wa marais wastaafu kutoa vitabu mbalimbali kuhusu maisha yao. George W. Bush kupitia kitabu chake cha Decision Point anadaiwa kuingiza kiasi cha dola za Kimarekani milioni 7 sawa na shilingi bilioni 16 kwa fedha ya Kitanzania. Bill Clinton kupitia kitabu chake cha My Life alijiingizia kiasi cha dola za Kimarekani milioni 15 sawa na shilingi bilioni 34 kwa fedha ya Kitanzania, wakati familia ya Obama ilijiingizia kiasi cha dola za Kimarekani milioni 65 sawa na bilioni 150 kutoka katika vitabu vyao. Namba 9, mazishi. Marais wa Marekani wanaruhusiwa kuchagua aina ya mazishi wanayoyataka baada ya kufariki. Wengine huchagua mazishi ya kitaifa na wengine huchagua mazishi ya kawaida tu, japo ni wachache. Hivyo endapo rais atahitaji mazishi ya kitaifa, yaani yale ya bendera nusu mlingoti nchi nzima, mitutu ipigwe hewani na mwili utembezwe kwa heshima, basi inadaiwa rais huyu atatakiwa kutumia muda wake kupanga vile anavyotaka mazishi yawe. Kwa maoni na ushauri au mapendekezo, jimwage sehemu ya comment au ni follow kupitia ukurasa wangu wa Instagram kama Justin Shedi. Tafadhali usisahau kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele. Tukutane tena kwenye video nyingine.